Namna ya kukulipa ni kukujazia kula 2025. Na nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, sisi wananchi wa kata ya Mtawanya, maana mimi ndio msemaji wao. Mimi ndio msemaji wa wananchi hawa. Tukuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, swala la ubunge sisi kata ya Mtawanya tumeshamaliza. Tumeshamjua mbunge wetu 25 ni Twaha Ali Pembenwe. Makofi kwake wananchi. Tunafanya hivi kwa kazi kubwa ambazo wewe Mheshimiwa Mbunge unazifanya. Hatufanyi hivi kwa sababu tu unaishi Mtawanya. Hata kama tungekaa nyumba moja, kama kazi haifanyiki tungesema hufai. Lakini tunasema unafaa kwa kazi unazozifanya. Na sisi tunatafuta mbunge anayefanya kazi. Tarehe 23 nimeenda Magogo Matatu, wamenialika wenzangu pale. Wamesema tunataka mbunge. Tuna shida ya shule. Kutoka tarehe 23 kuja leo ni siku 14. Mbunge ameenda na tayari tumetoka huko mambo mazuri. Magogo Matatu tunakwenda kuwa na shule ya msingi. Tunakushukuru sana Mheshimiwa Mbunge. Hii ndio aina ya wabunge sisi Kibiti tulikuwa tunawahitaji Mheshimiwa Mbunge. Na mimi nimeweka wazi, mimi ni muumini wa kweli. Mimi si mtu mwenye kupenda kuyumba. Mimi si mtu natafuta mgombea kwa ajili ya maslahi ya mfuko wangu. Mimi ni mwakilishi wa wananchi wa kata ya Mtawanya. Kwa hiyo lazima tutafute mbunge mwenye maslahi na wananchi. Na nataka niwaambieni kwenye hilo tumemaliza. Tena nimeshawaambia, mimi huwa sitaki baadaye nionekane kwamba diwani tulizungumza naye akatusaliti. Hapana. Kwangu yoyote anayefikiria kutaka ubunge jimbo hili la Kibiti, kama anatafuta watu wa kumuunga mkono, mimi aniondoe, simo huko. CCM oye! Mimi mbunge wangu 25 na wananchi wa Mtawanya ni nani? Tunafanya hivyo kwa kazi, Mheshimiwa Mbunge. Kwa hiyo kaa utulie. Hapa nyumbani kwako hakuna kula itakayopotea. Zote tutakupa wewe. Ndio namna ya kukulipa wewe, hatuna namna nyingine. Mimi nilikuwa nawaambia wenzangu hawa pale halmashauri kudai mradi sio kitu rahisi. Sio pana fedha ukiomba unapewa. Wakati mwingine kuna kuja kidogo na lazima kitazamwe hiki kiende wapi. Sisi Mtawanya tumekuwa tukitazamwa mara zote ni kwa sababu ya mbunge kuwa yuko hapa Mtawanya. Nilikuwa nawaambia Magogo Matatu tarehe 23. Wakati tumejenga vyumba 6 2020.